Naam, wanasema kwamba mapenzi yanaweza kasababisha mtu akafanya kitu ambacho hajakitarajia, lakini pia kitu kingine cha muhimu zaidi ni kwamba kwenye tamthilia hii hapa ya Sweet Killer, yani mtu anampenda huyu hapa na huyu hapa anampenda mwingine, yani kiufupi unampenda mtu ambaye hakupendi. Sasa hiki ni kitu ambacho kinamtokea Mr. Pasali. Mr. Pasali anampenda sana Zujiat, lakini pia Zujiat hana upendo kabisa kwa Mr. Pasali, yani kiufupi hampendi Mr. Pasali, yupo kwa ajili ya maslahi ya fedha. Haya, huyu hapa ni Tami. Tami pia anampenda Mr. Pasali, lakini Mr. Pasali hampendi Tami. Tami amemteka bibie nani? Bibie Zujiat, lakini hataki kujua kwamba kitendo anachokifanya cha kumteka Zujiat kitampelekea ashushwe asilimia za upendo, yani kitampelekea azidi kuchukiwa zaidi na Mr. Pasali. Sasa hiki ni kitu cha kipumbavu ambacho Tami amekifanya, yani amemteka Zujiat alafu pia amekuja kumwambia Mr. Pasali kuhusiana na swala zima la upotevu wa Zujiat ya kwamba hatampata tena. Hii inamaanisha nini? Hii inakwenda kumfungulia moja kwa moja akili Mr. Pasali kugundua kwamba Mr. No, sio Mr, huyu ni binti bana. Huyu hapa wanamuita Tami amemteka moja kwa moja mpenzi wake, mwanamke anayempenda sana Zujiat. Sasa unafikiri atafanywa nini? Lakini pia kizuri ni kwamba Zujiat tayari kule ameshatoroka, hayupo kabisa. Sasa nini kitatokea? Kama nilivyokuambia, hii hapa ni tamthilia tamu kabisa inaitwa Sweet Killer kutoka kwa Mr. Pasali. Lakini tukutane pia katika vigongo vingine, na hii ni Amaa Films.